Yangu, please na kuomba usubscribe kuwa member, utajifunza vitu vingi na utapata vitu vingi katika channel hii, namna za kutengeneza hela, mambo mbalimbali kuhusu biashara na vitu vya online. Leo ningependa nikuletea application moja tunaita ni Premise, lakini Premise hii ni vision mpya. Kuna ile vision ya zamani, na kwa hata nikiwa na badilisha badilisha hapa utaona kidogo vision hii muonekano wake ni tofauti kidogo na ile ya kwanza. Hii ni vision ambayo ya sasa hivi ambayo imetoka mpya. Sawa. Kidogo wenyewe wanalipa kila survey moja unayofanya unalipwa shilingi 60, kuna za shilingi 200, kuna za shilingi 1000 mpaka 10,000 mpaka 20,000. Sawa, kulingana na survey ilivyo. Kuna survey itakuhitaji utoke ukapige picha, inakuwa na malipo makubwa. Kuna survey ya kujibu swali dakika 2, unajibu tu swali umemaliza, kama hii hapa ya elimu na afya unapata shilingi 60. Ngoja nijibu nikuoneshe. Na nipajibu maswali mafupi, si ndio? Ngoja tuanze sasa. Nijibu hii moja fupi kwa mfano uone. Anza sasa. Yaani maswali mafupi tu, unajibu maswali vifupi, yani hamna haja hata kusoma sana, unajibu tu ndio, hapana, wapi wapi, tayari hela imeingia. Sawa, itakuwa ni dakika 50. Sawa. Swali lenyewe, survey yenyewe inahusu elimu ya afya. Haya, hapo ni ipi kati ya zifuatazo maelezo sababu ni jinsi yanavyosomea kusikia. Naweza nikajibu ya katika bonyeza katikati nikaendelea mbele, si lazima niende nibonyeze, naweza nikaandika redio, sio lazima nibonyeze nijibu kwa ufasaha. Mimi nabonyeza tu, nabonyeza tu zinaenda ili niweze kumaliza haraka. Sawa eh? Kwa nitakuwa nabonyeza nabonyeza namaliza haraka haraka. Sawa eh? Kama unavyoona hapo najibu survey hapo, unabonyeza tu, sio lazima kwamba sijui uhakikishe kwamba unachokina nini. Tayari nishamaliza hapo, nawasilisha. Sawa, na subiri kidogo. Sawa, tayari shamaliza tayari, kazi nzuri, shakamilisha tayari hiyo tayari. Kwa hiyo hawa survey zao unaona kama unavyoona tayari wameshaniletea kwamba kazi imekamilika tayari. Nitaachana nayo hiyo kazi ya kwanza imeshakamilika. Nitabonyeza hichi alama cha X, nitakata. Sawa, nikija kwenye malipo yangu hapa utaona kiasi cha hela ambacho nishatengeneza tayari. Nimeshatengeneza 4,381. Hiyo ni hela ambayo nimeshatengeneza, na ili niweze kutoa hizo hela utaona hapa kwenye mobile top up, umeona kiasi cha chini cha malipo ni shilingi 11,000 hii hapa chini. Kwa hiyo ikifika 11,000 naweza kutoa hela yangu nika withdraw nikafanya mambo mengine kama kawaida. Sawa, kwa ni maswali mafupi, yani unajibu tu ile inaingia, unajibu ile inaingia. Uki withdraw ni chap chap ile inaingia kwenye account. Shawatumia sana hao jamaa kwa muda mrefu, na wanavyozidi kuwatumia kwa muda mrefu kidogo wanakuwa wanakuletea na survey za hela ndefu, hela ndefu, hela ndefu. Umeona? Kwa hiyo unakuwa unajibu maswali yakifika shilingi 11,000 na withdraw lako kwa njia ya simu, maisha yanaendelea. Kwa hiyo please naomba subscribe uwe member wa channel hii, utapata kujifunza vitu vingi za vinavyohusu masuala ya kutengeneza hela online na kwenye biashara ambazo tunazifanya za face to face na watu na vitu kama hivyo. Please naomba subscribe. Asante na karibu tena.